Ni kwamba tayari wewe unazo hela lakini haujazimiliki pale, ziko benki. Kwa hiyo hukumu yake ni hukumu ya deni, ni sawasawa na fedha zako ambazo una dhahabu zako haziko kwako, kuna ziko kwa mtu. Kwa hiyo zikizungukiwa na mwaka unatakiwa uzitolee zaka. Kwa hiyo hukumu ya hizi fedha zinazotumika, wakasema hukumu yake ni hukumu ya deni. Sisi tumeelewana hapo? Kwa kuna kauli hiyo, na ndio ambao tumewasikiliza vijana hapa wamepita, lakini watu wengine wakasema hapana, hukumu yake ni kama hukumu tu ya fedha na dhahabu, hakuna cha kusema hukumu ya deni wala nini. Lakini tu kwa kifupi nilikuwa napenda kuliweka wazi hilo. Na kwa hiyo hizi fedha zetu zinatolewa zaka zitakapokuwa kwa utaratibu ambao tumejiwekea zikifikia kiwango cha zaka ya dhahabu, na zaka ya dhahabu ni dinari 20. Sawa jamani? Na zaka ya dhahabu dinari ngapi? 20. Kwa hiyo hela zako za Kitanzania, hela zako za Kichina, hela zako za Kirundi, hela zako za Wasukuma hatuna hela au zipo hela za Kisukuma?
Tuna ng'ombe.
Tuna ng'ombe, lakini kama tukiwa nazo, tukawa tuna hela za Kisukuma zikafikia thamani yake ni sawasawa na dinari 20, basi hizo hela zinatakiwa zitolewe zaka. Na dinari 20 ni sawasawa na gramu za dhahabu 80. Dinari 20 ni sawasawa na gramu za dhahabu 80, kwa sababu kila dinari moja ni sawasawa na gramu 4 ya dhahabu. Kwa hiyo wewe ni kupiga tu mahesabu, dinari 20 ni sawasawa na gramu 80 za dhahabu. Kwa wakati huu tuliokuwa nao, gramu moja ya dhahabu sawasawa na shilingi ngapi? Wale watu wa madini madini,
230,000
230,000. Hebu mwenye simu atusaidie.
Itakuwa 18,400,000.
18,400,000. Kwa wakati huu wa sasa hivi, ukiwa una fedha taslimu, vijana wametuambia kiwango cha fedha ni shilingi 120 za Kiingereza. Wakati kitabu hiki kinatungwa au wakati haya maandishi yanaandikwa, kulikuwa kuna fedha za Mwingereza. Kwa zile fedha za Mwingereza zilizokuwa zinatumika wakati huo, dinari 20 ni sawasawa na shilingi 120 kwa wakati huo, sio sasa hivi. Kwa hiyo vijana waliposema shilingi 120 za Kiingereza kwa wakati huo ndio zilikuwa sawasawa na dinari 20. Lakini kwa wakati wetu sasa hivi na kwa pesa zetu za Kitanzania, fedha za Kitanzania kutoa zaka ni milioni ngapi? Sheme, milioni 18?
Milioni kumi na nane laki nne. 18,400,000.
Milioni 18,400,000. Kwa hiyo ukiwa una meza yako ya nyanya yenye thamani ya milioni 18,400,000, wewe unatakiwa utoe zaka. Ukiwa una hela zako ziko benki milioni 18,400,000, kwa zama hizi ambazo tunazo, unatakiwa ile hela uitolee zaka. Ukiwa una duka lako lina thamani ya milioni 18,400,000, hiyo biashara yako inatakiwa uitolee zaka. Chini ya hapo we ni mjasiriamali tu, bado haujafikia kiwango cha kutoa nini zaka. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuliweka wazi hili kidogo ili tukaelewa kwa fedha zetu za Kitanzania na kwa wakati huu tuliokuwa nao kiwango chetu cha zaka ni kiasi gani. Kwa hiyo ni vizuri tutoeni zaka. Wametueleza vijana kuna zaka ya ng'ombe, kuna zaka ya mbuzi, kuna zaka ya ngamia. Hawa ni katika wanyama ambao wanatakiwa watolewe zaka. Ama kwenye kuku na bata, wewe toa sadaka tu. Hakuna zaka kwenye kuku na bata. Lakini inatakiwa labda kama itakuwa wale kuku na bata ni wa kibiashara, ile inaitwa biashara. Wewe kazi yako ni kununua kuku na kuuza kuku, hiyo ni biashara. Hakuna zaka ya nyanya. Lakini kama itakuwa ile nyanya ni biashara, hakuna zaka ya miwa. Lakini kama itakuwa ile miwa ni ya biashara, hakuna zaka ya mkaa.
Lakini kama itakuwa unanunua mkaa unaenda kuuza mkaa, ile ni biashara, na ikafikia thamani ya milioni 18,400,000 ikizungukiwa na mwaka biashara yako, unatakiwa utoe zaka. Maulana Abdallah anauza kofia, si ndio? Hakuna zaka ya kofia, lakini kwa kuwa ni biashara, zile kofia zake pale dukani na bidhaa zake, yale manukato sijui na nini, yakipigwa mahesabu pale kwa mwaka yakafika milioni 18, Maulana Abdallah atakiwa atoe zaka. Sasa sijui anatoa au hatoi, eh? Hajafikia hicho kiwango.